Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote, Mama Dangowenga wanamuita boss kama bosi, bosi Mahela. Mama Dangote bana, ameweza kuposti hapa kwenye page yake ya Instagram, ni video ikionyesha amevaa saa moja. Hii saa bana, nimejaribu kupita pita kwenye mitandao ya kijamii na nikajaribu kuingia na hadi Google kuulizia saa za hivi, kwa kweli ni ya gharama sana. Hii saa ni ya gharama sana, licha kuwa watu wamekuja kusema kwamba tunawafahamu Mama Dangote nyewe ni watu ambao mnavaa vitu fake. Kwa hiyo usitutishe chochote, sawa? Hii kampuni ni kampuni ambayo saa zake OG zina gharama sana, mpaka milioni 15, milioni 40, milioni 50, milioni 100, milioni 200, 300 hivyo. Yaani ni za gharama sana, ni za gharama sana. Lakini sasa wanasema Mama Dangote, sidhani kama nyie kama Diamond mwenyewe mtoto wako Aisha kunaswa mara nyingi amevaa vitu ambavyo ni fake. Saa fake, mara viatu fake, mara nguo fake. Kwa hiyo hata wewe pia mama, sidhani kama utaweza kununua kitu ambacho ni OG. Sema tu kwa sababu ni brand, umevaa kama inaofanania na brand yenyewe husika, lakini si OG kama tunazozijua sisi. Hiyo ni fake mama, usijikute. Lakini pia watu wengine wanasema kwamba hii inaitwa ni Hublot. Ni Hublot hiyo saa. Wanasema kwamba hii saa jamani, kwa bongo bongo tu hapa huwa hazipo. Lakini mimi nadhani yeye amesema kwamba OG ya hiyo saa kwa Tanzania haipo, lakini zipo ambazo ni fake. Lakini Mama Dangote mtoto wake anashinda nje ya nchi mara kwa mara, mara yuko Dubai, mara Marekani, London, wapi huko. Kwa maana yake anaweza kumchukulia saa mama yake akaamua kumletea au akamwagizia mzigo ukafika. Sasa hapa Mama Dangote ameweza kuposti hiyo video, mtu iangalie kwanza. Kama kuiangalia, mama anaonyesha hiyo saa alovaa ni ya gharama sana. Saa hiyo ni ya gharama sana. Manake anatishia kwamba jamani pesa ipo. Huyu akaja kumwambia kwamba jamani, fake watch booster njoni muone huku. Mama yake na mtu mvaa saa fake ameposti amevaa saa, njoni muone kama ni OG mtuambie. Manake ameamua kuwatag wale fake watch boosters, wale ambao wanatoaga tathmini za watu wanaovaa masaa wanasema ni fake au ni OG. Kwa hiyo hapo huyu hapa amewatag waje waone. Wanasema kwamba Mama Dangote hiyo saa ni fake, msitudanganye. Msitudanganye ni OG, tunawajua nyie mnavaa vitu ambavyo ni fake. Wewe na mwanao wote ni fake, mafekelo tu. Kwa Mama Dangote hiyo kitu ni fake. Wanasema kwamba respect Adamu yangu, nakupenda sana Mama Dangote, enjoy maisha. Umeteseka sana. Umeteseka sana kabla ya kupata maisha. Kwa hiyo asivyo una haki ya kufurahia sana mamangu. Wewe kula bata, enjoy maisha, pambana kabisa. Endelea kuenjoy, hakuna mtu yeyote akukatisha tamaa. Wanasema kwamba hiyo ni fake kabisa, wala mtutishe. Wanasema du, saa imenipa mawazo, muda wa kuishi duniani ndo unaenda kasi kweli kweli. Kazi kama hiyo saa moyo kadi unavyodunda unatuhesabia muda wetu wa kuishi duniani. Ala tupe mwisho mwema mama, sema amen. Ukivaa saa inatuonyesha kwamba sisi ni wa kupita tu. Kadri sekunde unakuwa unapiga moja, basi ndio unajua kabisa wakati wako wa kuwa hapa duniani unazidi kukata. Unasema kwamba tunauza nguo za mtumba karibu Mama Dangote. Unasema kwamba du, hiyo saa ni gharama sana. Hiyo saa ni dola 50,000 mpaka dola 150,000. Jamani, huyu anakwambia hivyo. Kwa kama Mama Dangote kavaa hiyo kweli kwa gharama hiyo. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba, kuna mmoja anasema kwamba huyu hapa anasema kwamba sio fake jamani, Mama Dangote akivaa kitu OG lazima aonyeshe. Kwa hiyo hicho kitu ni OG kabisa na kanunua kwa gharama ndefu. Kwamba Mama Dangote akivaa kitu fake aweza kaonyesha, lakini Mama Dangote unakuta labda hajui hii ni fake ni hii ni, kwa sababu mimi mwenyewe hapa sijui. Kiukweli mimi ukiniletea hiyo saa ukaniambia ni OG, mimi sijui kutofautisha OG ni aje na fake ni aje. Kwa hiyo mimi nitachukua tu kama OG, lakini mwisho wa siku wale wataalamu wa mambo watakuja kuambia hii ni fake. Umeona? Sometimes unajua hata Diamond unakuta anunuaga vitu ambavyo labda yeye anaweza akaambia kwamba hii ni OG, vitu kama hivyo, akanunua hata dola 50,000, 25,000.
Lakini ukija wataalamu wa mambo nakwambia ni fake. Wanasema mama wa Simba aminia, nakubali sana mama, swaga zako zimekaa kijanja. Wanasema kuzani kuzuri jamani, mambo madogo sana haya mama, be your age. Wanasema kwamba Diamond ana flex Hublot. Anavaa flex Hublot. Wanasema kwamba just imagine jamani. Wanasema kwamba mama anajivunia baraka, abarikiwe akina mama jamani. Mama anaenjoy maisha ya mtoto wake. Mama amevaa saa ya gharama kwelikweli. Hongera Mama Dangote, Mungu akuweke. Mungu akuweke sana, kwa sababu umezaa mtoto ambaye amekupambania kufika hapo. Hongera. Unasema kwamba maskini akipata utajua tu. Maskini akipata utajua tu. Unasema kwamba Wazanzibari wana wivu mpaka saa jamani. Mnamwonea wivu Mama Dangote kuvaa saa. Huyu anasema kwamba Shine Forever, na ngomba kali video. Okay. Nikajua jiko. Anasema amepewa saa ya majira da Freemason. Jamani angalieni. Sema waja mna mambo kama wajua amepewa na Freemason, kwa nini na wewe usiende ukapewe? Wanasema proud of you mama, tunajivunia sana kuwa na wewe mama yetu kipenzi mzaa chema. Wanasema kwamba do the analysis please. Anasema kwamba noma sana kwa kweli, kama ya kwangu tu hiyo saa, yani ni kama ya kwangu. Wanasema huku kwenu hamna wizi, kama upo nitafute nikupe solution. Unasema kwamba saa ya 15,000 tu, alafu mnatuletea kwenye mitandao ya kijamii mnatupostia. Kuweni basi muelimike hata kidogo. Wanasema ushamba tu huo, ushamba huu utaniua. Mwanzo nilidhani bakuli la mboga za majani. Wanasema beautiful mashallah, saa ya gharama hiyo. Wanasema mama akajivunia baraka, barikiweni jamani. Ubarikiwe Mama Dangote, saa ya gharama sana hiyo. Nazijua sana hizi ni ya gharama mno. Wanasema kwamba hii saa ni dola 100,000, anayebisha aje nipige nimekaa hapa. Dola 100,000 ni kama vile milioni 230 plus. Jamani kweli. Huenda lakini. Wanasema kwamba inaitwa Hublot jamani, hii saa ni moto, gharama yake tu kwanza inanunua nyumba za watu kama 400 mtaani kwenu. Hii saa ni ya gharama sana, asikwambie mtu hii saa ni ya gharama hatari. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako chini hapo nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tokea kengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kwa hiyo kila sisi tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa. Unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kuu ni kukusogezea update zote ambazo tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Mimi naitwa Kelly, mzee wa update wako. See you once you see me again. Ciao.